Safi, niambie.
Safi, pole na msiba.
Yes, tumeshapoa na tunasema alhamdulillah kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga, kwa sababu Bwana William ambaye ametangulia mbele za haki ni mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tumejiridhisha kabisa baada ya kufika hapa, na sio tu mwanachama wa juu juu, ni mwanachama ambaye alikuwa anaipigania sana klabu yake kuhakikisha inapiga hatua na kupata maendeleo. Mauti imemkuta akiwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kumbe alifunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa fainali kati ya Young Africans na USM Alger. Kwa hiyo tunasema asante Mungu, ni mapenzi yake. Tumekuja kukutana na familia leo hii, uongozi wa Young Africans, tumekuja kumwakilisha hapa rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Kubwa ambalo ni kuja kutoa pole kwa familia na kuwaambia kama club tumeguswa kwa pamoja na msiba huu, na tuko hapa kuwapa ushirikiano kuhakikisha ndugu yetu mwanachama wetu William anakwenda kupumzika kwenye makazi yake ya milele.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wanafamilia wametueleza Mwananchi Digital ni kwamba kuna shida ya fedha. Nyie kama club mmeweza kuwasaidiaje?
Msiba unajua ni jambo la ghafla. Msiba ni jambo la ghafla, ni jambo ambalo halina hodi, halina taarifa. Kwa hiyo linaweza kumkuta mtu wote wakati wote akiwa hajajiandaa nalo. Ni changamoto ambayo si tu kwa familia hii, changamoto inayokumba familia yoyote pindi ambako inakutwa na msiba. Kwa hiyo tumezungumza nayo na mambo mengine naamini kiungwana si mambo ya kuyaweka sana hadharani. Wametueleza yale ambayo wanahitaji wao kama familia, wakiwezeshwa wanaweza kulifanya hili jambo kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo kama club tumeyapokea na sisi tumetoa mchango wetu. Kwa hiyo naamini si jambo ambalo kiungwana utakuja msibani uanze kusema tumetoa hiki, tumetoa hiki, tumetoa hiki. Kubwa ni klabu ya Young Africans tumeshiriki pamoja na familia ya marehemu William kuhakikisha ndugu yetu William mwanachama wetu anakwenda kwenye safari yake ya milele haraka iwezekanavyo.
Wametoa taarifa gani kwamba watazika lini? Wamewapa hiyo taarifa lini nyie kama club?
Yes, kwa mujibu wa mazungumzo na familia ambayo tulikuwa tunafanya hapa, wametuambia watausafirisha kesho mwili majira saa 9 alasiri na saa 10 jioni hapo. Baada ya ibada ile ya asubuhi watausafirisha mwili kuelekea Dodoma. Mwili mpaka sasa hivi wametuambia uko Temeke. Kwa hiyo kesho asubuhi itafanya logistics za usafiri utoke pale uje hapa, alafu hapa aje kwa ajili ya ibada. Ukishafanyika ibada, safari itaanza hapa kuelekea Dodoma huko Chamwino. Na uzuri Young Africans ni timu ambayo ina matawi Tanzania nzima. Tumeshafanya pia mawasiliano na viongozi wa Dodoma. Nafikiri wote mnafahamu Dodoma ni mkoa ambao una matawi mengi ya Young Africans. Tumefanya mawasiliano. Kwa hiyo huu msafara ambao utaondoka hapa ukiwa na mwili wa mzee wetu William, pia utakutana na mashabiki wa Young Africans pale Dodoma kwa ajili ya kuungana pamoja kwenda kumpumzisha mzee wetu. Kwa hiyo safari inatarajia kuwa kesho saa 10 jioni inshallah.
Mtakuwepo viongozi wa Yanga hapa au mtakuwa mnafuatilia safari ya kwenda Algeria?
Nafikiri ni jambo la kualign pamoja, ndio maana nimekuambia sehemu zote huko, kwa mfano Dodoma kuna viongozi wetu ambao wako pale, na kiongozi wa tawi ni kiongozi ambaye anatambulika kabisa kwenye katiba ya Young Africans, ni kiongozi ambaye anaweza akasimama on behalf of Young Africans kuwakilisha jambo lolote. Kubwa sio nani atakuwepo, kubwa ni tunashirikiana kwa namna gani kuhakikisha mzee wetu anakwenda kwenye mapumziko yake ya milele. Hilo ndio la muhimu kabisa ambalo sisi club tumeweza kulifanyia kazi na tunaamini kama familia tumeshirikiana vizuri. Naamini pia na nyie Mwananchi Digital ni wadau wakubwa wa michezo, wadau wakubwa wa klabu ya Young Africans, na nyie kuna upande inabidi mguswe, mje mtoe rambirambi zenu hapa, sio mnaleta tu maiki zenu kila siku, mje mtoe pia rambirambi hapa kwa ile kuhakikisha wadau wa michezo kama nyie waandishi wa habari mnahakikisha matukio kama haya ya kijamii yakitokea na nyie mnashiriki kwa 100%.
Sisi kwa nafasi yetu tumeshakwisha kufanya. Ali, nitakwambia.
Ipi hiyo?
Si, mimi sijataka kusema, nimeweka kwa sababu sasa siwezi kusema hadharani.
Mbona mimi ulinihoji niseme? Sasa mbona ulinihoji niseme? Sasa mbona unitaka niseme?
Basi mimi tutaongea tukishamaliza hapa. Okay, Ali, wanachama au mashabiki ambao wameweza kufika uwanjani baada ya kushuhudia hilo kitu, kumekuwa kuna kile kihali cha hofu. Una nini la kuambia kwamba ili waweze kupata ile hari tena ya kuja uwanjani?
Kwanza lazima tuliweke sawa hili. Hii ni jambo ambalo hakuna mtu yoyote alilipanga au alitarajia itatokea. Ni jambo ambalo tunalifananisha na ajali kama zilivyokuwa ajali nyingine.
Inaweza kutokea wakati wowote. Kubwa ambalo tunalichukua hapa ni funzo kwetu sisi club, ni funzo kwa serikali, ni funzo pia kwa mashabiki wa mpira wa miguu, ni funzo pia kwa wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Ni funzo kwa sababu lazima tuanze kujua kwenye michezo mikubwa kama hii methodology gani nzuri ya kuweza kupokea crowd kubwa, lakini pia mashabiki. Ni funzo pia kwetu sisi kujua namna gani nzuri zaidi ya kuweza kufuata taratibu wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hili lilotokea ni pigo kwa familia ya William, lakini kama ilivyokuwa msiba mahala popote pale msiba unapotokea ni ibada ya watu kujifunza nini mnaweza kufanya kuweza kuwa kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo sisi kama club tumetoa pole yetu, lakini tumechukua funzo letu la kuweza kuondoka nalo kulifanyia kazi, na tunaamini wadau wa mchezo wamechukua pia mafunzo kwenye tukio hili kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi. Michezo bado ipo, uwanja wa Benjamin Mkapa bado upo, utaendelea kutumika na sio mara ya kwanza uwanja ule kujaa. Kwa hiyo ni kiasi cha watu kuchukua funzo na kwenda kulifanyia kazi. Hili jambo mpaka sasa hivi lipo kwenye mamlaka ya maafisa wa usalama, kwa sababu hata sisi klabu ya Young Africans tulianzia kwenye ofisi za maafisa wa usalama kwa ajili ya kupata ripoti kamili ya tukio lilivyokuwa. Hatuwezi kufanyia kazi maoni ya watu, tunafanyia kazi ile ripoti ya watu wa usalama ambao wataotoa kuhusiana na tukio lile. Kwa baada ya kupata ripoti, na mimi ripoti bado haijatoka kamili ya tukio lile, nafikiri ikishatoka wenye mamlaka wakitueleza, basi kutokea pale kila mtu atajua ni methodology gani za kwenda kufanyia kazi ili kuboresha, kuhakikisha wakati mwingine mambo kama haya yasitokee. Lakini lazima tuelewe ndugu zanguni, nimwambie hii ni ajali kama zilivyokuwa ajali nyingine. Kila siku hata barabarani watu wanapewa elimu namna gani ya kuendesha magari vizuri, lakini kila siku ajali zinatokea. Hakuna ambaye anapenda jambo baya litokee au jambo baya limtokee mtu mwingine. Kwa watu ambao wameshiba imani, jambo kama hili likitokea, unasema asante Mungu, umetupa wakati mwingine wa kutupa ibada ya kujifunza na sisi tujifunze. Kwa hiyo tunawapa pole familia, lakini hatuko hapa kutafuta nani ambaye anatakiwa alaumiwe. Tuko hapa kwenye kulibeba jambo hili kama ibada, kama funzo, kuhakikisha wakati mwingine la kuwa katika mazingira mazuri zaidi.
Sawa, zungumza sana mashabiki wa Yanga, waambie kuhusiana na upendo wao ambao wameuonyesha kwenye mechi ya kwanza ya fainali ya Yanga.
Mimi kwanza niwape hongera kubwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu. Tulikuwa na mchezo mkubwa wa kihistoria pale Benjamin Mkapa, na wingi wao ulionyesha shauku ambayo kama nchi tulikuwa nayo kwenda kushuhudia mchezo mkubwa sana. Tuwape pongezi kwa maana wameweka hiyo historia yao, lakini katika hiyo historia yao imetokea matatizo ambayo yamepelekea kupoteza pia uhai wa wanachama wenzetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, wakati mwingine kila mmoja jitahidi kuwa mlinzi wa mwenzake kwenye mageti, jitahidi kuhakikisha licha ya furaha tunaoifuata uwanjani, basi kila mmoja ajali usalama wa mwenzake, kwa sababu nimetoka kuambia hapa kwamba uwanja ule bado upo na michezo mingi mikubwa itaendelea kuja pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa mashabiki na wanachama niwaombe sasa, tunapokwenda kwenye michezo mikubwa kama hii, tuwe taratibu la kukata tiketi mapema, tufike viwanjani mapema, lakini pia ukifika uwanjani hakikisha wewe unakuwa mlinzi wa kwanza wa usalama wa mwenzako, kwa sababu tunakwenda pale ni kama ndugu, kama familia, na lengo letu kubwa ni kuona tunaingia kwa amani, tunashangilia, tunarudi kwa amani, kila mtu akaendelea na majukumu yake.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.